We are the temple of Jesus Christ.
Sisi ni hekalu la Yesu Kristo.
Jesus Christ lives in us.
Yesu anaishi ndani yetu na sisi tunaishi ndani ya Yesu.
And as we live in Jesus Christ, and if you need to live in Jesus Christ,
Kama unahitaji kuishi ndani ya Yesu,
you must have a good relationship with Him.
unahitaji kuwa na mahusiano mazuri na yeye.
First, accept Him as a Lord and Savior.
Unahitaji kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hiyo itakuunganisha wewe na Yesu.
And you can't unite with Jesus Christ. You can't unite with Jesus if you never accept Him as a Lord and Savior.
Hauwezi kuwa umoja na Yesu kama hujamkubali yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Are we together?
Tuko pamoja.
We have been called to be united with Jesus Christ.
Tumeitwa ili tuwe umoja na Yesu Kristo, sio na mapepo, sio na wachawi, sio na wa makahaba, hapana, lakini na Mungu tuunganishwe na Yesu Kristo.
Not with demons, not with witches, not with the prostitution. No. But we have been called to be united with Jesus Christ. Are we together?
Tuko pamoja?
It's like that.
Iko hivyo.
Let me finish.
Ngoja nimalize.
And then we can have time of prayer.
Tutapata muda wa kuomba.
As the Bible says,
Kama Biblia inavyosema,
Him and us
yeye na sisi
will be one.
tutakuwa umoja.
As we know that. So it seems
Kwa hiyo inaonekana Yesu Kristo na sisi, sisi ni mtu mmoja.
Jesus Christ and I, we are one person. And the one who is oneness with Jesus Christ,
Yeyote aliye na Yesu Kristo, anayeishi na ambaye yuko na Yesu Kristo,
he can't have a oneness with your prostitute.
hawezi kuwa umoja na kahaba tena.
No.
Hapana.
You must make difference.
Unahitaji kuwa tofauti sana.
We must make difference.
Tunahitaji kuwa utofauti sana.
But we have heard that we can share
Lakini tumesikia kwamba tunaweza kushare au kutumia pamoja
spiritual things
roho, mambo ya kiroho
with witches by eating.
pamoja na wachawi kwa kula vyakula,
And we can share
na tunaweza kushirikiana na makahaba
with prostitutes through sexual immorality.
kwa kuzini nao.
We can share.
Tunaweza kushirikiana nao, tunaweza kushirikisha damu zetu,
We can share our blood. We can share our personality.
tunaweza kushirikisha utu wetu, tunaweza tukashirikisha chochote tulicho nacho.
We can share whatever we have. So we must be careful.
Unahitaji kuwa makini sana, tunahitaji kuwa makini sana.
We must be careful. It's not everyone
Sio kila mtu pana.
who is Be spiritual.
Uwe mtu wa rohoni, uwe mtu wa rohoni.
Be spiritual. A spiritual person, if you see fly, it's passing here.
Mtu wa rohoni, kama unaona nzi anapita hapa, mtu wa rohoni anaweza kaelewa
A spiritual person, you must understand why this fly is passing here.
kwa nini anapita tu hapa, kwa nini?
Why? A spiritual person,
Mtu wa rohoni
when you hear meow in the night, crying, meow, meow,
unaposikia paka usiku analia nyau nyau,
the spiritual person must understand that
Mtu wa rohoni anahitaji kuelewa kwamba ni nini hiyo.
this is not good.
Hiyo sio nzuri.
And they wake up on prayer.
Amka kuomba, usilale.
Don't sleep. We meow, when they start to cry, it means peace witching.
Nyau anapoanza kulia, maanake wachawi wanaanza kuloga.
Yes.
Ndio, amka kwenye maombi,
Wake up in prayer. Pray until the nyau will leave there.
omba mpaka yule nyau aondoke hapo katika jina la Yesu.
Of course. If it's not yet leave, don't stop.
Kama hajaacha na wewe usiache kuomba,
Don't acha. Usiache.
usiache, usiache kabisa, kwa sababu wachawi wanatumia sana nyau.
Usiache kabisa. Because witches, they're using nyau a lot. Witches, they're using food.
Wachawi wanatumia vyakula.
Witches, they're using bones.
Wachawi wanatumia bundi oil.
Bundi. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So we need to pray, children of God.
Kwa hiyo tunahitaji kuomba watoto wa Mungu.
So the children of Israel,
Kwa hiyo watoto wa Israeli wakasujudu, wakaabudu Baali Peori kwa sababu ya chakula.
they bow down. They worship Baal Peori because of food. Your situation can change.
Hiyo hali ilibadilisha.
Your situation can be very miserable.
Hali yako itakuwa mbaya sana, itakuwa mbaya mno.
Can be very miserable. It can be very miserable if you unite by eating food that is sacrificed to idols.
Inaweza kuwa mbaya sana kama utajiunganisha kwa kula vyakula na vilivyotolewa sadaka na kwa miungu.
That's why people used to dream a lot that they're eating food more times.
Kwa hiyo watu wanaota sana ndoto, wanakula vyakula mara nyingi sana.
Always will be the spirit of death
Mara nyingi wanawekewa roho za kifo.
and the spirit of witchcraft.
Ndoto zinaleta roho za kichawi.
Someone told me, man of God, I dreamed that I was eating food.
Mtu mmoja aliniambia, mtu wa Mungu, niliota nakula chakula na nilipokuwa amka nikaona niko kijiti, hamna kijiti hapa.
And when I wake up, I find kijiti here. Oh, I don't know how kijiti arrived here.
Niko na stiki hapa mdomoni.
I don't know how it arrived here.
Sijui kama kijiti kilitokea wapi hapa mdomoni kwangu.
I said, you, where were you?
Hey,
Oh, I was sleeping.
we umelikuwa umelala.
Oh, man of God, I was sleeping.
Hey, mtu wa Mungu, nilikuwa nimelala.
And then I dreamed that I was eating meat.
Niliota nakula chakula nyama, na nilipokuwa naamka nikajikuta nina stiki hapa mdomoni.
And then when I wake up, I find kijiti here. Hey. I say, you need deliverance.
Nikasema wewe unahitaji ufungulivu wewe.
Unahitaji deliverance.
Unahitaji deliverance, ufungulivu.
Yes.
Ndio.
And then I prayed for her.
Na nikamwombea.
And then when I prayed for her, she was going like a snake.
Na nilipomwombea akaanza kufanya kama nyoka hivi.
Down.
Chini.
Because fell down,
Kwa alipodondoka chini akaanza kufanya hivi kama nyoka.
they started to go like a snake. I said, no, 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 no.
Nikasema hapana, hapana.
And I prayed.
Na nikaomba, nikavunja zile roho.
I cast the spirit until today is fine.
Leo yuko vizuri kabisa.
Hallelujah. So you people who sing eating meat in the night,
Hallelujah, ungepiga makofi. Sasa kwa hiyo nyie watu, nyie ambao mnaota mnakula nyama usiku, nyie mnaokula chakula cha aina yoyote usiku, mnaokunywa maji, unajua maji
who eating any food in the night, who drinking water, you know water, even that guy says,
hata Hawa inasema,
that guy, the one who was giving his testimony,
huyu mtu aliyekuwa ananipa huo ushuhuda akasema, maji ni mkojo wa wachawi.
he said, water is the urine of witches there. You must be careful. If you see you are drinking water in the night, unakunywa mkojo.
Unahitaji kuwa makini. Kama unaota unakunywa maji, unakunywa mkojo.
Must be careful.
Unahitaji kuwa makini.
You must pray. Don't neglect it.
Unahitaji kuomba. Usiache kuomba.
I know why I'm teaching you this.
Najua kitu gani nafundisha, kwa sababu tuko Nganga hapa.
Because we are by Nganga. Nganga hapa.
Hapa Nganga hapa.
What God revealed us here.
Hapa Mungu ametuleta.
Today is over.
Kwa leo ita mwisho.
Today is over.
Kwa leo ni mwisho.
The witches of Nganga.
Wachawi wa Nganga.
Today is over.
Leo ni mwisho.
By fire.
Leo ni mwisho kwa moto.
By fire.
Kwa moto.
By fire.
Kwa moto.
By force.
Kwa moto.
Today is over.
Kwa moto leo ni mwisho.
Until when they will feed you meat.
Mpaka wamekulisha hizo nyama.
You must stop to eat meat.
Unahitaji kuwazuia wasikulishe tena.
When you are sleeping, you must stop to eat food.
Unapokuwa umelala unahitaji kuwazuia.
When you are sleeping, how are you going to eat when you are sleeping?
Unapokuwa umelala, Unakulaje wakati umelala?
How come?
Inakujaje hiyo?
Who cooked for you that meat?
Nani amepika hiyo nyama kwa ajili yako?
Huh?
Eh?
Who for you the food?
Nani kwa ajili ya hicho chakula?
I can see before me here.
Na naweza nikaona mbele yangu hapa.
Before me there.
Kule mbali ninaona.
I can see the house that you can't see.
Naweza nikaona nyumba Ambayo wewe huioni.
But I can see the smoke coming up, coming up.
Naiona moshi unatoka kwenye hiyo nyumba. Huo moshi unakuja hapa.
It's going up, the smoke going up.
Huo moshi unapanda juu.
Can you imagine this vision?
Unaweza ukafikiria haya maono ni uchawi.
Witchcraft. Look on my left side.
Angalia upande wangu wa kushoto.
Look at yourself.
Angalia upande wako wa kushoto.
On my left side,
Upande wa kushoto.
two houses.
Kuna nyumba mbili naona upande wangu wa kushoto.
Let's pray.
Hebu tuombe.
Otherwise, you're going to expose them a lot.
Unaweza ukazilipua hivyo vitu.
We can expose them.
Tunaweza kuwaripua.
So you are here
Kwa hiyo wewe uliyeko hapa unahitaji kuwa makini.
must be careful. Wake up in prayer.
Amka katika maombi.
Wake up in prayer.
Amka katika maombi.
Wake up in prayer.
Amka katika maombi.
Have a good relationship with God.
Uwe mna mahusiano mazuri na Mungu.
He will reveal you. God will reveal you.
Mungu atakuja kwako katika umoja.
God will reveal you.
Mungu atakuleta katika mahusiano mazuri sana.
He will give you revelation.
Atakuletea wokovu.
God will give you revelation.
Mungu atakuletea.